Nyinyi mnasikia hawa viongozi hapa wakisema, oh, fulani amesema kiti chetu, fulani amesema kiti chetu. Ndugu zanguni na dada zanguni, wacheni niwaambie, yule mtu anatamka haya maneno aliingia ndani ya serikali ya Ruto, akajaribu kutoa Ruto, akashindwa. Mutuse akampika teke, akaenda nje. Sasa anatafuta mbinu nyingine ya kumtoa Ruto. Na shida ni hii, baada ya yeye kuangalia na kuona hawezi kutoa Ruto, sasa sikia nikwambie na ninarudia, baada ya yeye kuangalia na kuona hawezi kutoa Ruto, ametafuta kafara, sadaka ambaye anataka kumleta ashindwe na Ruto, ndio yeye apone apite, angojee 2032. Mnanielewa? Nimumithukisya Akamba muke Mungi aumitwe nthembo ni mundu wa maluu nikenda akomane na Ruto avalukwe Ruto 2032 mundu wesie kura syenyu Ruto atepo aimwe wasapoti iye Mungi nikenda mumukunie alikatuke president. Mimi nasema hivi, mnanielewa? Nini kena ndigene? Mimi nawaambia huyu jamaa wetu na nyinyi anatolewa kafara ili akutane na Ruto, Ruto amwangushe, ndio mwenye kumpeleka mbele 2032, aje kwa hii jamii awaambie 2027 nilisaidia mtu wenu akufaulu, sasa nipatieni kura. Na ndiyo sababu mimi ninamuona akiwa 18, na mimi namwambia wallahi na mtume, utachenga wengine, lakini ukifika kwangu upiti na hiyo mboli, nitapita na wewe.